Urusi imeapa kulipa kisasi kizito kwa shambulio la Ukraine la makombora ya ATACMS. Urusi imeapa kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Ukraine ya ATACMS ya hivi karibuni. Je, ni kisasi cha aina gani ambacho Urusi inaweza kulipa kwa Kiev au kutegemewe majibu ya aina gani kutoka Urusi? Kwenye uchambuzi nitakufahamisha kiundani kabisa kuhusu majibu hayo. Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Moscow italipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Ukraine katika ardhi ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov amesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Kauli yake ilikuja baada ya Kiev kurusha makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani katika eneo linalotambulika kimataifa la Urusi licha ya onyo la awali kutoka kwa Kremlin. Wale wanaohusika na mashambulizi dhidi ya raia wa Urusi na miundombinu watakabiliwa na adhabu inayostahiki, waziri ameonya na kuongeza kuwa hakuna kupanda kutoka kwa adui kutawalazimisha kuacha malengo yao huko nchini Ukraine. Lavrov alikariri kuwa Moscow inasalia na nia ya kupunguza vitisho kwa usalama wa Urusi, ikiwa ni pamoja na matarajio ya Ukraine kujiunga na NATO. Katika hotuba ya video wiki iliyopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ya kuwa Moscow inahifadhi haki ya kushambulia nchi zinazoruhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumanne ya kwamba ilikuwa ikitayarisha jibu lisilojulikana kwa mgomo wa Ukraine unaolenga betri ya ulinzi wa anga na uwanja wa ndege katika mkoa wa Kursk. Kulingana na wizara ya mjini Moscow imesema ya kuwa Kiev ilitumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa huko Amerika wakati wa shambulio la Novemba 23 na shambulio la Novemba 25 mwaka huu 2024. Unaweza pia ukapata taarifa hizi na matukio hayo moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele, na maanisha Urusi na Ukraine, kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kutoka mstari wa mbele, unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Nambari ya kujiunga ni ya Tigo, kwa sasa inafahamika kama Yasi, yani Tigo Pesa kwa zamani. Hivyo basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp. Hali ya kivita kati ya Urusi na Ukraine imeendelea kuwa tete huku pande zote zikijitahidi kushinda vita kwa njia ya nguvu za kijeshi na mikakati ya kisiasa, ambako pia mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Ukraine kwa kutumia silaha za ATACMS, yani Army Tactical Missile Systems, ni hatua nyingine muhimu katika muktadha wa vita hii, ambako Urusi kwa upande wake imeahidi kulipa kisasi kwa mashambulizi hayo ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa kujibu kwa nguvu kwa kile kinachoitwa vifaa vya kisasa vinavyotumiwa na Ukraine, na ambako sasa katika uchambuzi huu nitaangazia aina ya kisasi ambacho Urusi inaweza kulipa dhidi ya Kiev na majibu yanayoweza kutarajiwa kutoka kwa Urusi kutokana na hali ya kisiasa pamoja na hali ya kijeshi. Kwanza kabisa, Urusi inaweza kujaribu kurudia mashambulizi ya anga kwa mabomu ya kinyuklia au vifaa vingine vya kisasa. Urusi kama taifa lenye nguvu kubwa ya kijeshi na silaha za nyuklia ina uwezo wa kulipa kisasi kwa mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya miji mikubwa ya Ukraine kama vile Kiev, Kharkiv pamoja na Odessa. Hii pia itakuwa njia moja ya kulipiza kisasi dhidi ya kutumia silaha za kisasa kama ATACMS ambazo zimetumika na Ukraine kutekeleza mashambulizi kwa usahihi mkubwa, ambako pia Urusi inaweza kuleta mashambulizi ya anga kwa kutumia mabomu ya kinyuklia au silaha zingine zenye uwezo mkubwa wa kuharibu kama vile mabomu ya kinzali au hypersonic missiles ambayo yana uwezo wa kufika malengo kwa kasi kubwa na ufanisi mkubwa. Lengo la mashambulizi hayo ya aina hiyo ni kuharibu miundombinu muhimu ya kijeshi ya Ukraine na kuvunja morali ya wananchi na wanajeshi, ambako sasa Urusi inaweza pia kutumia mabomu ya kinyuklia ya chini ya ardhi, yani tactical nuclear weapons, kama sehemu ya mkakati wake wa kuepusha majaribio zaidi kutoka Ukraine. Ingawa uwezekano wa matumizi ya silaha za kinyuklia katika vita unatoa changamoto kubwa kwa usalama wa kimataifa, hivyo basi Urusi inaonekana kutokuwa na uoga kwa kutumia nguvu kubwa kama njia ya kujibu mashambulizi hayo. Pia pili, naweza nikasema ya kwamba Urusi inaweza ikafanya mashambulizi wa kuharibu miji mikubwa huko Ukraine. Urusi inaweza kulipa kisasi kwa njia ya mashambulizi ya kijeshi ya anga, ikiendelea kuharibu miji mikubwa, vituo vya nguvu na miundombinu ya kijeshi. Miji mikubwa kama Kharkiv, Kiev na Mariupol ambayo ni nguzo muhimu za kijeshi na za kiuchumi, na inaweza kuwa malengo ya mashambulizi ya Urusi kama njia ya kutekeleza kisasi hicho. Mashambulizi hayo yanaweza kujumuisha kutumika kwa ndege za kivita za Urusi na mizinga ili kushambulia maeneo yanayohusiana na operation za kijeshi za Kiev. Urusi pia inaweza kutekeleza mashambulizi ya kisheria na kisiasa ili kuashiria ya kwamba vita hii sio tu kuhusu silaha za kijeshi bali pia ni vita ya kujihami dhidi ya mashambulizi kutoka nje. Urusi itajaribu kutengeneza hali ya kujilinda kwa kusema ya kwamba inakabiliana na vitisho vya nje vya nchi zilizounga mkono Ukraini kama vile Marekani na mataifa ya Ulaya. Kwa hivyo kisasi cha Urusi kitasikiliza mitindo ya mashambulizi ya kimkakati ya kujibu hatua za kisiasa na kijeshi za huko Ukraini. Na tatu ni kuhusu majibu ya Urusi kwa vifaa vya kijeshi vya Magharibi na uwepo wa misaada ya nchi za NATO. Wakati Urusi inaweza kuchukua hatua kali dhidi ya Ukraini, kuna uwepo mkubwa wa hali ya kisiasa inayozunguka vita hii, ambako Marekani na nchi za NATO zimekuwa zikitoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraini, hasa kwa silaha kama ATACMS na mizigo mingine ya kisasa, ambako Urusi inaamini ya kuwa hatua hizo zinakiuka mipaka ya usawa wa kijeshi na hivyo hujibu kwa kusema kuwa hii ni vita dhidi ya nchi za NATO. Urusi kwa hivyo inaweza kulipa kisasi kwa kuanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu muhimu ya NATO na kujibu kwa nguvu kwa wazo la ugavi wa silaha kutoka nchi za Magharibi. Hii pia inaweza kuhusisha mashambulizi kwa maeneo ya kijeshi yaliyowekwa kwa ajili ya kutoa msaada kwa Ukraini kama vile vituo vya silaha na makambi ya kijeshi yanayohusiana na NATO. Vile vile pia Urusi inaweza kulenga maeneo muhimu katika nchi za jirani zinazoisaidia Kiev kama vile Poland, Romania na nchi nyingine za Ulaya Mashariki. Huu ni mkakati wa kuonyesha kuwa Urusi inajitahidi kulinda himaya yake na kujibu dhidi ya hatari zinazoweza kutokea kutokana na msaada wa NATO kwa Ukraini. Na nne, jibu la Urusi inaweza kuwa ni jibu la Urusi kwa shinikizo la kiuchumi na vikwazo vya kimataifa. Katika kisasi hichi, mbali na mashambulizi ya kijeshi, Urusi pia inaweza kulipa kisasi kwa njia ya vikwazo vya kiuchumi, ambako nchi za Magharibi zimeweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake huko Ukraini, ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kibiashara, sekta za mafuta na benki za kimataifa. Hizo pia zimeathiri uchumi wa Urusi na kuimarisha hali ya kisiasa nchini humo. Urusi inaweza kujibu kwa kuzidisha mashambulizi ya kiuchumi kama vile kulenga nchi ambazo zinaunga mkono vikwazo dhidi yake. Hatua hiyo pia inaweza kujumuisha kuzuia usambazaji wa nishati kama vile gesi na mafuta kwa nchi za Ulaya ambazo zinategemea Urusi kama chanzo kikuu cha nishati kwa raia wake.
Hii pia inaweza kuwa njia ya kuliwazisha na kuonyesha nguvu za kiuchumi za Urusi, wakati pia ikiathiri uchumi wa nchi za Magharibi ambazo zimejiingiza katika vita hii kwa msaada kwa Ukraine. Na mwisho kabisa naweza nikasema ya kwamba Urusi inakabiliana na muktadha mzito wa kijeshi na kisiasa, na kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya ATACMS yaliyofanywa na Ukraine kunahitaji mkakati wa uangalifu mkubwa zaidi. Ingawa mashambulizi ya kinyuklia au makubwa yanaweza kuwa mojawapo ya majibu Urusi, kwani Urusi inaweza pia kujaribu kushughulikia hali hii kupitia njia ya vikwazo vya kiuchumi, ushirikiano na mataifa ya nje na hatua za kijeshi zinazolenga maeneo ya kimkakati. Muktadha huu unaonyesha kuwa jibu la Urusi litakuwa la kisiasa, kijeshi na kiuchumi na inaweza kuleta athari kubwa kwa usalama wa kimataifa.